Matatu ili tuijenge familia yetu kwa ule mwenendo ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliutaka. Mtume anatupenda sana, anatujali sana, anatufundisha mambo ambayo yatakuwa yana faida kubwa katika maisha yetu ya kila siku. Ikiwa una sehemu ya penzi la Mtume katika moyo wako, basi katika hizi nasaha za mtume wetu iwe na nafasi kubwa kuifanyia kazi hizi nasaha. Mtume Muhammad sallam alikuwa akiipenda familia yake na akihusia masahaba na Waislamu kwa ujumla, mashariki na magharibi, wawe na mapenzi ya kweli katika familia zao. Khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye atakuwa mbora nyumbani kwake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi, Mtume anasema, na mimi ni mbora wenu nyote kwa ahli yangu. Sasa ili uwe mbora, unataka kujiweka kwenye mizani, ujijue kama wewe ni mbora, basi jipime kwanza, wewe na familia yako mnaishi vipi? Wewe na kipenzi na kopa lako unaishi vipi? Je, lile kopa lime expand, limekuwa kubwa, au kila siku linanyuana, linalegea na linakuwa na maradhi? La, sikiliza usia wa Mtume katika hili, lifanyie kazi. Wewe leo unajenga masharia mbalimbali, unaweza kutengeneza biashara yako na ukaibuni katika jambo la kuikuza na ukapata faida mbalimbali na ukawa una fikra za kupanga hili na lile, lakini je, penzi lile lililopo nyumbani umelijengea njia za kulifanya liwe bora? Ikiwa ni hivyo, basi utakuwa wewe umempenda Mtume na umefuata taratibu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam hata alikuwa akifanya michezo na mke wake, kukimbizana, wewe utaona mambo ya kitoto, lakini inaleta